Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Imefika wakati najua mtu unapoishi kwa mtu na inapofika age fulani kwamba sasa hivi mimi nahitaji kwenda kujitegemea na kufanya mziki wa kwangu peke yangu. Ndio alipochukua maamuzi yule kijana, akaamua kutoka WCB, akaamua kwenda kuanzisha lebo yake na kufanya mziki vile ambavyo anajua kwamba hii sasa nipo kimaslahi zaidi, tofauti pale ambapo alikuwepo chini ya mtu kidogo inakuwa ni shida. Umeona bwana, kwa sababu pale alipokuwa WCB ina maana kwamba alikuwa anapangiwa. Sawa bwana, zikija kazi boss, big boss lazima apange. Bwana sasa hivi bwana Konde Boy utafanya collab na mtu fulani, Konde Boy utakuwa ndio hivyo, si unajua uko chini ya mtu. Kwa hiyo akaskuti dogo akaona sasa hivi mimi nimekuwa, ngoja kwanza na mimi nijitenge, nijaribu maisha. Akamwambia hata kama nakumbuka hata jinsi alivyotoka pale WCB, akasema bwana mimi nimekwenda kujaribu maisha. Sawa bwana, kwa hiyo msinichukulie vibaya. Kwa hiyo mimi kama binadamu na uwezo kujiamulia kile ambacho naona kitakuwa sahihi. Na Diamond akasema sawa, hakuna jinsi. Nakupa ruksa, nenda tukaanze maisha. Ukishinda unaweza ukarudi. Au sawa bwana. Lakini maisha ndio kwa hivyo. Dogo kasubutu kaweza. Sawa bwana.
Kaweza na sasa hivi ameongeza majina.
Kaweza. Sasa hivi tunaona tunamuita Tembo Jeshi. Sawa bwana. Vile ndio vitu vinavyotakiwa, unatakiwa mtu ujiongeze. Sio chini ya mtu. Chini ya mtu ukiwa unakuwa kama yani inakuwa shida kidogo. Ndivyo ilivyo yani.
Kipindi kile maoni yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize wakati upo kwale kwa Diamond Platnumz kama alikuwa anapunjwa sana, ndio maana akasema bwana, mambo yasiwe mengi, ngoja mimi niondoke bwana. Ni kweli kwamba Harmonize alikuwa anapunjwa kwa Diamond Platnumz?
Hilo linawezekana kwa sababu unajua unapokianzisha kitu unategemea upate mafanikio baadaye. Sawa bwana. Sasa yule kijana alipoona kwamba mimi sasa hii za kupangiwa pangiwa kama vile unampangia nini bwana, wewe posho yako hii, wewe posho yako hii, akajiona kwamba mimi nina uwezo naweza kujisusumua, akaamua kutafuta wadau, wadau wakamwezesha kama wewe toka, sitakusupport. Na kweli kafanya hivyo na maisha yanaendelea. Hiyo inawezekana ndio, katika unapokuwa katika crew moja na watu wengine, hivyo vitu vinawezekana, na hasa unapokuwa chini ya mtu, sababu wewe unaweza kufanya kazi kubwa, sawa bwana, ukabeba wenzio ambao wako nyuma yako, unaona bwana, hapo baadaye mkaenda paso pamoja na wale ambao wako nyuma yako, lakini kazi unajua umeifanya wewe, unaona da, lakini bosi anakuambia bwana, nyinyi mgao wenu bwana huu hapa, wewe pamoja na wenzako mgao wenu huu, sawa bwana. Hapo kufikiria da bwana, hawa mimi ni mabebwa mimi hawa kina Rayvanny hao sio na, lakini mimi ndo top wao, lakini poa, iko siku mimi najitoa hapa, maisha yataendelea. Ndio walipofanya wewe, na kweli tunaona sasa hivi maisha, yani maisha ndio yako hivyo yani. Kasubutu kaweza dogo. Mimi mwenyewe na appreciate sana. Niko vizuri.
Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini Harmonize, Konde Boy, Tembo Jeshi alivyoondoka pale kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz kama aliuzika hivi, alipata jaziba hivi. Kwa nini Diamond alikasirika Harmonize kuondoka?
Kwa sababu bado pengine malengo yake na Harmonize yalikuwa bado yanaendelea. Isipokuwa yule kama vile amemnyang'anya tonge mdomoni wakati bado alikuwa anaendelea anataka kuishi naye. Sasa unajua kwa maana mimi kesho boss, unaamka tu unafika ofisini na boss, mimi naacha kazi. Wakati wewe ndio unategemea kwamba hili ndio jembe langu. Lazima kidogo tatizo nini? Ah bwana, mimi nimeamua tu. Umeamua kweli? Kuna mtu akukuza, hapana nimeamua. Lazima kidogo utakuwa bana hii inakuaje? Poa, kama umeamua basi nenda, haina shida. Lakini ile nenda ile kwa shingo upande. Na ndio maana ikatokea zile sitofahamu, kavunja mikataba sio WCB inabidi alipe sio na nini. Dogo akasema sio kesi brother, mimi nakupa mamilioni kibao.
Milioni kibao.
Dogo kaenda anapojua mwenyewe kapita pita, kampa mzigo. Akasema bwana mimi ni kweli kanilipa. Mimi na huyu bwana sina bifu naye, hatuna shida kwa sababu kile ambacho tunatakiwa kalipa, haina shida. Kavunja mkataba mwenyewe kwa sababu mimi bado alikuwa katika mkataba wangu. Amesubutu sana dogo. Mimi mwenyewe nimependa yale maisha. So maisha kila siku kutegemea mtu, kutegemea mtu, kutegemea mtu, ile naye ni tatizo kwenye maisha. Yule kasubutu, mwacheni na tumsupport wa Tanzania. Kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, Diamond ni Mtanzania mwenzetu vile vile. Au sio bwana, Ali Kiba kadhalika na wengine. Harmonize hawezi kumzungumzia vibaya sana Diamond kwa sababu anajua yeye ndio alomtoa. Hiyo inakuwa haina ubishi kwa sababu yeye ndio amemchukua na yeye ndio amempa tagi sana, na mpaka kwa kiasi kikubwa maendeleo ya Harmonize Diamond amehusika. Hilo halina ubishi, halina ubishi. Kwa sababu kama unavyojua wakati Konde Boy alipokuwa kule, WCB kabisa. Ndio wa kwanza kutoka na masuperstar Bongo Movie. Sasa alikuwa na yule dada ya Irene Wolper, sio Wolper eh.
Wolper.
Sawa bwana, lakini kutoka yote hiyo kwa sababu mafanikio ya Platnumz, Diamond Platnumz alimweka sehemu fulani, naona bwana. Na mpaka warembo kama wale wanamshobokea na nini, ndio maisha yako hivyo.
Bwana Harmonize Konde Boy amemleta Awilo Longomba. Mzee, umeionaje hii?
Awilo Longomba ni mwanamuziki mkubwa, unaweza kusema barani Afrika. Ni mwanamuziki ambaye ana jina kabla ya Harmonize. Sawa bwana. Nafikiri Harmonize hata kama unaweza kufanikiwa kwa muoji, na yeye vile vile alikuwa pengine alikuwa na ndoto siku moja akutane na Awilo Longomba, mwanamuziki mkubwa barani Afrika, ili afanye chochote kuhusu yeye. Na mwanamuziki yoyote anapenda sana kufanya kazi na mwanamuziki mkubwa ambaye tayari ameshamzidi. Kwa hiyo akafanikiwa. Nafikiri baada ya kuja hapa Awilo, nafikiri hiyo kazi nayo ndio imefanyika. Akapata nafasi ya kujoin naye na kufanya kitu. Kwa hiyo Harmonize amefanya kitu kizuri kwa sababu Awilo Longomba ni mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo hakufanya kitu kibaya, amefanya kitu kizuri kabisa. Unaona bwana, hata ingekuwa ni mimi, lazima mtu kama yule unakuwa na mawazo kwa sababu mimi ni mwanamuziki lakini kwa siku moja ningependa kufanya kazi na Awilo Longomba. Sawa, na kweli Zari katokea, kafanya naye kazi. Yeah.
Kwenye hii ngoma ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kati ya Awilo Longomba au Harmonize Konde Boy mwenye ngoma?
Mimi nasema Awilo bado yuko vizuri. Bado ana mchangamfu katika ngoma. Umeona? Mdogo wetu Harmonize amefanya vizuri katika hiyo ngoma, lakini bado Awilo mimi namuona bado yuko juu sana. Bado namkubali sana Awilo. Na kwa hiyo Harmonize bado anaendelea kujifunza kutoka kwa Awilo. Sio kitu kibaya, nasema kwamba hilo nimempa big up sana kwanza. Kwa hiyo mimi naona sema kwamba Awilo bado yuko juu katika hiyo ngoma. Sana kabisa yani.
Awilo wa miaka ile.
Kupe kupe vibamba kama unavyojua ile makelele yake yale. Awilo. Una ngoma moja ilikuwa inaitwa Bibarabara, ni ngoma ambayo ilishika sana Awilo. Na Awilo ni mtu mmoja ambaye akiwa katika stage huwa anapenda kushambulia sana stage. Ni mwanamuziki ambaye anashawishi mashabiki wake. Ni vile ni mwanamuziki unatakiwa lazima uwe unashambulia stage, alafu kila watu wawe na hamu muda wote kuangalia katika stage. Sio mwanamuziki unakwenda katika stage unaimba, unajibana bana, mtu mwingine anaweza kaongea na simu hana time ya kuangalia. Lakini Awilo full time akipanda kwenye stage watu wote mnakuwa mnamwangalia. So yes, anatupa kitu ambayo kama wapenzi mmelipa hela yenu, hela yenu inakwenda vizuri. Ni mwanamuziki ambaye kwa kweli katika miaka 93 94 Awilo alishika sana katika muziki wa rumba la Kiafrika lile, kwa sababu alikuwa anapiga muziki fulani kama zuku na rumba fulani hivi ambalo lile la kuchangamka sana, kwa sababu ukizungumzia muziki wa dance, muziki wa dance alikuwa anafanya Awilo tofauti na wanamuziki wengine ambao wakikongomana walikuwa wanafanya. Ile naweza kusema ile ni rumba. Rumba au zuku imemixiwa kidogo, ni muziki ambao kuchangamka ukiwa pale. Na kweli alikuwa anafanya, anaitendea haki ule muziki. Kwa hiyo nasema kwamba Harmonize safi kabisa kufanya muziki na Awilo Longomba, lakini Awilo Longomba bado yuko juu. Ni mwanamuziki ambaye leo hii Awilo akitoa ngoma hapa unatamani tena uendelee kuisikiliza.
Watu wanakuambia kwamba Awilo ameshazeeka sasa.
Katika muziki bwana, sikongopee mtu. Unajua muziki kuzeeka katika muziki, ukimwangalia Koffi Olomide ana miaka sasa hivi kama 61 hivi. Saba. So unaona ngoma kila anatoa ngoma Koffi ina hit na umri, ukiangalia umri wa Koffi na umri wa Awilo tofauti. Koffi ni mkubwa unajua. Kama kuzidiana na tutakuwa kuzidiana katika miaka mitatu minne hivi. Lakini vitu anavyofanya Koffi tunaviona mwenyewe. Kwa hiyo umri katika muziki hauna mantiki. Umeelewa? Umri katika muziki hauna mantiki kwa sababu ukiangalia kama mfuatiliaji wa muziki, ukiangalia mfalme wa pop duniani, King of Pop, Michael Jackson, marehemu Michael Jackson alikuwa na miaka karibuni 50 na kitu. Lakini ukiangalia Michael Jackson ana perform pale, anapiga zile pop zake pale katika stage, unaweza kusema huyu ana umri wa miaka 25 au miaka 20. Umeona? Na ndio maana nakwambia kwamba muziki katika umri katika muziki hauna mantiki sana. Watu wanaangalia jinsi ulivyo, jinsi unavyojiweka. Ukiamua kujiweka usema mimi bwana ni mtu mzima, sitaki kucheza napofika jukwaani. Wapo wanamuziki wa namna hiyo ambao wana umri mkubwa, huwa hawataki kujishughulisha sana zaidi ya kupiga magita na nini na kuimba basi. Kwa hiyo katika muziki, umri katika muziki hauna mantiki.
Bwana brother, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu muziki wa Harmonize Konde Boy na Awilo Longomba. Kuna labda neno lako la mwisho sasa kwa Harmonize Konde Boy na Awilo Longomba kuelekea kwenye hii ngoma yao ya pamoja?
Mimi nasema kwamba neno langu la mwisho kwa Harmonize, kwa sababu ndo Mtanzania mwenzetu, Nasema kwamba atulie. Unajua mziki una mpangilio na mziki una walimu. Sawa bwana. Mziki wa kama ameamua kumuita Awilo Longomba kutengeneza ngoma yao, na amsome Awilo Longomba kwamba ni mwanamuziki wa aina gani, aende na namna gani muziki wao. Kwa hiyo wakikaa chini wakifanya mazoezi, basi Harmonize atakuwa amepiga bao kubwa sana katika collab yeye na Awilo Longomba. Asikurupuke tu kwa sababu ni Awilo afanye collab naye, lakini amwangalie Awilo anataka nini katika muziki. Anataka nini? Anataka mimi niweje? Awilo anaweza kumfundisha katika hiyo ngoma, lakini Awilo Longomba anaweza kumfundisha Harmonize kwamba hapa mdogo wangu anataka tufanye hivi, ili ngoma iti tufanye hivi, hapa tucheze hivi. Hivyo vitu vipo. Na wala asimbishie, sababu yule amemzidi kiumri, amemzidi kimuziki na amemzidi kiumaarufu pia. Yaani iko hivyo, akubali tu kumsikiliza Awilo, amchukulie kama brother, amsikilize na aombe ushauri kwake, atapenya, atazidi kwenda juu zaidi. Ni hicho.
Shukrani sana brother.
Haina shida.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania